Kwa lazima tutafute suluhisho. Tukija hapo wote tukalalamika, hapana. Kwa hiyo kero ya maji, kero ya barabara, mimi mkuu wa wilaya naibeba mimi. Kwa sababu sitokuwa namsaidia Mheshimiwa Rais kama na mimi nikija kuangalia hapa watu wanajadiliana malalamiko, wanalalamika tu. Lazima mmoja akubali kutoka kuanza kufanya kazi ya kutatua kero za wananchi. Na niliposema usiku kama mchana, niligusa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ufanyaji wa biashara masaa 24, eneo la pili utoaji wa huduma, la tatu kutatua kero. Sasa tunaanza ziara na tayari walishaleta ratiba yao, ratiba yangu mimi ndio ilikuwa haijakaa sawa. Tutapita mtaa kwa mtaa, mitaa yote 90. Jumatatu dasi tunaanza. Tarafa kwa tarafa, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kata zote 14. Tutakagua utoaji wa huduma, tutakagua miundombinu ya kufanya biashara masaa 24, na tutaangalia hali ya kero za wananchi, zipi zimetatuliwa, zipi zimebaki. Tulipoingia tulikuta migogoro mingi, leo tumeipunguza. Na ndio maana kwenye Mwenge wa Uhuru, ndugu zangu, sisi tumekuwa wa kwanza katika kanda yenye mikoa ya Kilimanjaro, katika kanda yenye mkoa wa Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Geita, Mwanza, Ubungo, tumekuwa wa kwanza. Haya ni mambo ambayo tumeyafanyia kazi. Wanaangalia nini? Miradi ya maendeleo, uchimbaji holela, haya ni mambo ya msingi. Nyinyi ndio mnatakiwa haya mambo mkadili nayo watendaji wa mitaa na kata. Hivi mtu anachimbaje mchanga holela holela? Yaani ni sawa sana mtu anakuja nyumbani kwako afu anapata suluhu, afu anaondoka anaenda amequalify robo finali. Hivi mtu anaingiaje kwenye kata yako anachimba mchanga? Mtendaji wa kata upo? Mtendaji wa mtaa upo? Hivi mkuu wa wilaya kweli nije? Jana ndugu zangu wajumbe wa kamati ya usalama na wajumbe wakuu wa idara, amekuja mtu na bata watatu kawaweka kwenye mfuko. Bata wawili ni vifaranga, mmoja kafa. Anasema kuna mbwa anazurura hovyo, amekula bata wangu. Mkuu wa wilaya, nimekuja kushtaki kwako. Anasema nimeenda kote kwa mwenyekiti wa mtaa, mjumbe, balozi, nimeenda kwa kata, hao wote wameshindwa kunitendea haki. Mkuu wa wilaya, nimekuja kwako na bata wangu hawa. Tusiruhusu kuparalyze huku chini. Zamani ukisikia mwenyekiti wa mtaa anakuita unaogopa. Mwenyekiti wa mtaa mtu mkubwa sana. Hivi mtu anachimbaje kwenye mtaa wako mchanga holela? Kwa nini hamshirikishi ndugu zangu wakuu wa idara hao wenye viti na watendaji wa mitaa mnawadharau? Yaani nyie kwenu kama mtu sio mkurugenzi, sio mkuu wa wilaya, sio katibu tawala, hamwezi kumpa heshima. Leo nataka muwaheshimu hao viongozi, ni viongozi waliochaguliwa na umma. Umeingia kwenye mtaa, nimependa watu wa TANESCO, nimependa watu wa maji, wanatoa namba zao, watu wa TARURA, watu wa tafsiri. Jamani, mkimuona mtu kaja hana uniform, huyo sio mwenzetu, mtupe taarifa. Ndivyo inavyotakiwa, si mnashirikiana? Mheshimiwa Rais anahimiza mifumo kusomana. Nendeni mkasimamie mamlaka mlionayo. Wenye viti wa mitaa, nyinyi ni wakubwa. Klabu inapiga mziki, mwenyekiti wa mtaa upo? Mkuu wa wilaya, nitoke kwangu nije nizime? Yaani nitoke niende Goba usiku, tena Goba mna watendaji wawili, alafu bahati nzuri mmemechi kijana wa kiume na binti wa kike. Kweli eti jamani, mimi nitoke niende Modamba, mkuu wa wilaya eti naenda kukagua eti kuna ukuta umezidi. Tulienda afisa biashara kama mnakumbuka, nimeenda kuonyeshwa kieneo kimezidi. Mwenyekiti wa Goba Center yuko wapi? Hivi wale wanakushinda wewe kwa ulivyo ulivyo? Mbona ukisimama gani kama Chemalon?
Lakini nikikuangalia kama Dickson Job. Hebu nendeni mkadhibiti mamlaka yenu. Lazima muwe na authority.